Wana Simba, naona mmewashuhudia wananchi leo.
Nimeona wananchi wanavyocheza leo na ndugu zao wale Pamba. Tumeona wametudanganya macho kini macho ile kujifanya kama vile alindo vile. Maanake wamejifanya hawafunge magoli mengi. Alafu wamejifanya wale ambao chezeni mpira kwa nguvu, sisi tunajua hatuchezi kwa nguvu. Tukawa mmetuzidi, lakini ratiba ilikuwa kufungeni. Kweli ikatokea faulo pale, eti kipa anafurahisha kweli. Kipa anaambia wachezaji wake wabane kulia. Ina maana kushoto sina sehemu yake yeye. Inapigwa shuti ya kushoto. Ya aibu tupu.
Karuka kulia.
Kaka kitaka kaka kibeza kasimama bebe hajafanya vyovyote la maana.
Lakini shuti la viwango linaonekana lile.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Sio la viwango ile. Kwa kipa ile sio la viwango. Na kama Simba hachezi mechi zote ile. Kama Simba hachezi mechi zote. Goli lile hachezi mechi zote.
Mlimrudisha Chasambi na alijifunga lakini.
Ehe, Chasambi alijifunga lakini matokeo yake Chasambi yule bado bwana mdogo, tutamtoa katika mtiririko wa mpira. Ile game bahati mbaya Chasambi tumeona spidi yake ya Chasambi. Katika kwa sasa hivi wachezaji wa Simba pale akiumia Chasambi tunayumba kidogo. Chasambi kwa sababu mtu akujitolea, mbele yupo, nyuma yupo, kati yupo, pembeni yupo.
Lakini na hata Yona Amosi na yeye ni bado bwana mdogo, vile vitu ndo anazidi kuendelea kujifunza.
Tatizo unajua siri ya kitu kimoja, ukipewa hela siri ya hela haifichiki. Au fadhila. Fadhila huwezi kuficha fadhila. Utaonyesha kama fadhila tu. Yule Amosi au wachezaji wa Pamba kama kweli leo wangeamua waache nembo ya GSM wacheze game. Ile ingekuwa kweli TP Lindanda.
Tumeshuhudia TP Lindanda wakipiga mpira mwingi yani kuliko maelezo, kuliko mechi zote walizocheza kwa siku ya leo. Wewe unasema wamecheza kwenye kiwango duni bado?
Ah, sio TP Lindanda ile. Ile sio TP Lindanda ninapojua mimi. TP Lindanda kina James Wasokela, kina Abdalla Sumbwa.
Sasa wachezaji wanabadilika.
Wachezaji wa mpira mbadilika kwa mchezaji wa pesa. Wa pesa ndo hapo.
Mpaka zama nazo zimebadilika.
Ndio hivyo, lakini zimebadilika, babako huwezi kumvaa kwa mkia, utamwamkia tu baba. Yani kubadilika? Tabadilika badilika sawa, lakini wewe huwezi kumwambia baba niamkie zama zimebadilika. Au ushamwambia babako kwa mkie zama imebadilika.
Hii wana Simba inaonekana kama inawaumiza hivi kuona Yanga anapata matokeo na akizidi kujikita kileleni na huku ikikaribia tarehe 8 mechi inayofuata na nyinyi.
Sisi hata tumii, sisi tunataka sisi ngitumia tungewa wote kimataifa. Sisi ligi zetu za nje, ya ndani tena tuna pass time hapa. Mwacha shinda achukue kombe.
Mnakubali achukue kombe mara 4 mfululizo, muone kama mnazalilika hivyo wana Simba na lengo kubwa nyinyi kutwaa ndoo.
Manara alisema, sema nani? Manara alisema mara 10. Manara alisema mara 10 kombe.
Mko tayari kusikiliza maneno ya Manara? Mko tayari kutengeneza timu kwa ajili ya makombe?
Sisi tunaongea hivi wakati tuko tayari. Kombe tunachukua sisi. Kombe hili tunachukua tu. Yaani ruke tu. Kombe tunachukua hili.
Kesho mnaenda pale Sheikh Amri Abeid sasa. Kaluta.
Sawa.
Ehe, mnaenda kukutana na Coastal Union wazee wa Tanga.
Ndio. Wale waja leo ondoka leo. Sisi tunaenda kesho na tunarudi kesho hiyo. Tunawafunga kesho watoto wale. Japo wananipa GSM.
Mechi ya kwanza lakini iliisha kwa sare ya 2-2 pale KMC.
Ndio. Najua kazi tunachezaga dabi. Tunacheza na Coast na GSM.
Coast na GSM vipi wakati tunacheza Coast bwana? Mbona mmekuwa oga sana?
Angalia fulana ile. Angalia fulana ina fulana mo ile. Ina fulana mo.
Mo yupo na yeye kama anaweza atose pesa.
Unajua?
Au bosi wenu mwoga au ana matemate?
Hapana. Bosi anapenda mpira, apende fujo.
Kama anapenda mpira ina maana tunahitaji kuona mpira mzuri, vilabu vyetu vikiwa na pesa vikizaminiwa na hawa matajiri.
Sasa hizi hapa hizi timu ngapi kazamini GSM?
Hawana hela lakini ndio maana wamezaminiwa na GSM, wanahitaji kulipa mishahara, ndio maana bosi amekwenda na wamekubali.
Timu ngapi kachukua GSM timu ngapi? Niambie timu alizochukua GSM ngapi?
Timu zaidi ya 7.
Zaidi ya 7. Sasa na za daraja ya kwanza hizi sisi tunachukua sisi 7 tunaziweka huko daraja Premier League hizo tunazidhamini sisi. Tunachukua moja kwa moja kule. Tunazipandisha moja kwa moja zije huku.
Naomba tu hawa TFF watu timu tunazichagua timu zetu saba kule tunazileta huku na zicheze Premier League moja kwa moja.
Lakini kila timu waga zinahitaji wenyewe kudhaminiwa na GSM kwa sababu wanavutiwa na kila kitu. Hiko ndo kinachouma.
Hamna.
Inaonekana hata na nyinyi basi mnahitaji udhamini wake.
Hamna, ingekuwa Azam. Sasa tuhitaji. Ingekuwa mdhamini mzuri Azam.
Azam yeye tayari kashachukua ligi kuu.
Azam yeye matangazo.
Kashachukua ndio haki ya matangazo ligi kuu, nembo yake inakaa inaonekana ya Azam.
Hakuna namna timu inavaa.
Nembo yake lakini wanavaa Namungo.
Sasa hivi
Anavaa Namungo Azam, Azam Max.
na yule Azam kamdhamini yule tena. Kakubali kudhaminiwa na Azam Max.
Lakini hapo hapo isitoshe yeye anaonesha ligi kuu na ndo mdhamini mkuu wa NBC.
Lakini hela analipa klabu, analipa analipia wapi?
Analipa yeye Azam. Analipa kupitia TFF kwenda kwa vilabu.
GSM analipia wapi?
GSM inalipa kampuni ya GSM Group.
Hapo inachekesha. Ile swali moja mfuko mbalimbali.
Lakini GSM Group ni kampuni na GSM vitu vili tofauti na Yanga ni vitu vili tofauti kwa sababu kule ni mdhamini tu kama anavyodhamini sehemu nyingine.
Anaambia mwenyekiti wa Yanga nani kule?
Yanga haina mwenyekiti.
Ina nani?
Ina rais wa Yanga.
Ina sio Yanga. Haya, Fadhila ndio utakosa wapi? Yanga anajua hesabu yake anavyodhaminiwa.
Nini?
Hesabu anajua hesabu yake, anatumia hela zake, anatumia bei gani?
Tofauti huku ni rais, yeye anafanya kazi za Yanga na kule yupo mtu mwingine ambaye kazi yake ni uwekezaji.
Yule engineer kaajiriwa na nani?
Wapi?
Engineer kaajiriwa na nani?
Yanga.
Kaajiriwa na Yanga yule?
Wananchi.
Kaajiriwa na nani?
Wananchi wanachama wa Dar es Salaam Africans.
Ndio kaajiriwa na ndio namlipa mshahara yule.
Wamemwajiri kukaa pale. Ndio waliomwajiri kukaa pale.
Yeye mwenyewe kama siajiriwa na Yanga, mimi kaajiriwa na GSM. Mwenyewe kasema mimi hajaajiriwa na aliajiriwa na Yanga sio. Ndio analipa mshahara na Yanga, yeye alipa mshahara na Yanga. Kwa hiyo asimulize hesabu ile inayotumika. Yaani zisimike hesabu asijue inatumika.
Yeye lakini si amesema achukue mshahara.
Na wapi?
Yanga.
Wewe sikajua GSM, Yanga kule kakaa tu analinda za GSM. Kule analinda, ndio maana mwaka jana ameshinda, wamechukua ubingwa hasara bilioni 1, si mwaka huu hasara bilioni ngapi? Mwaka watu jibi hasara za bilioni ngapi?
Lakini wananchi kwenye bajeti yao kuna hesabu ilibaki juu, sio kama ni hasara, kuna hesabu ilibaki juu, faida ilikuwepo, ilionekana.
Sio kweli. Ingekuwa hesabu mpaka juu angemlipa hela yake Baleke. Kama hela ipo.
Hata Manchester United lakini inadaiwa.
Manchester United. Haya, Manchester, mchezaji mmoja Manchester analipa deni yote ya Yanga.
Lakini Manchester United inadaiwa.
Nasema hivi deni la Manchester.
Na ndio vilabu ambavyo miongoni mwa vilabu ambavyo vina madeni makubwa duniani ikiwemo Manchester United.
Hapo angalia wachezaji wako wanaposajili, Manchester wananunua mechi.
Ndio tujue hapo sasa kwa nini hata Manchester United vilabu vyake yenyewe inadaiwa.
Wananunua mechi.
Na nyinyi mnanunua mechi?
Wewe muone. Muone Yanga?
Na nyinyi mnanunua mechi?
Anyoka nani?